Mahafali ya 13 ya kidato cha 4 2024 tarehe 27 mwezi wa 9 2024.
Anaingia katika viwanja hivi, naomba.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa madiwani mliopo pamoja na wenyeviti wa vijiji, niseme tu kutosha kwamba itifaki imezingatiwa. Ndugu walimu, wafanyakazi na wanafunzi wa shule ya sekondari Nyasa Lake Shore, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amina. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kujumuika pamoja siku ya leo. Kwa niaba ya jumuiya ya shule ya sekondari Nyasa Lake Shore, napenda kushukuru wewe binafsi Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kubali ombi letu la kushiriki nasi kwenye mahafali haya. Tunatambua majukumu mengi ya kikazi ulionayo, lakini umeweza kutenga muda wako adhimu kufika hapa. Mungu akubariki sana. Pia nawashukuru wageni waalikwa, wazazi wa wanafunzi wetu kwa kuacha shughuli zenu nyingi na muhimu ili kujumuika nasi katika hafla hii ya kuaga wanafunzi wa kidato cha 4 2024. Kwa tendo hilo nasema asanteni sana kwa kufika kwenu, kwani hii ni alama ya upendo kwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ya sekondari Nyasa Lake Shore ilianza mwaka 2009 ikiwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza 121 tu. Mahafali haya ni ya 13 tangu shule hii kuanzishwa, na kwa sasa tuna wanafunzi 792 kwa kidato cha kwanza hadi cha 4, ambapo wavulana ni 295 na wasichana 497. Pia shule ina walimu 25 walioajiriwa, ambapo wa kiume ni 21 na wa kike ni 4, na walimu watano wanaojitolea kufundisha masomo ya sayansi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa miundombinu na samani ni kama ifuatavyo. Shule yetu ina vyumba vya madarasa 24, lakini mahitaji kwa sasa ilikuwa 20, kwa hiyo tuna ziada ya madarasa 4. Lakini pia nyumba za walimu zinahitajika nyumba 25, lakini tunayo moja ambayo tunaita 6 in 1, maana yake walimu 6 wanakaa mle, kwa kuna upungufu wa nyumba 18. Matundu ya vyoo yanahitajika 37, lakini yaliyopo ni 18 tu, maanake tuna upungufu wa matundu 19, maanake tuna nusu ya matundu ya vyoo, kwa kuna uhaba mkubwa sana. Mabweni au hostel tunahitaji mabweni 4, lakini yaliyopo ni mawili, kwa kuna upungufu wa mabweni mawili kwa upande wa wavulana. Lakini kwa upande wa madawati tumejitahidi kama shule pia tulihitaji madawati 792, yote yapo, hatuna upungufu wa madawati. Kompyuta tunahitaji kompyuta 20, lakini tunazo 5, kuna upungufu wa kompyuta 15.
Mkuu wa shule nikuruhusu upige daladala. Moja, mbili, tatu.
Bwalo la chakula hifadhi moja, hatuna hata moja, upungufu ni moja.
Uko fiti. Piga makofi na vigelegele kwa baba.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa taaluma, shule yetu imefanikiwa kufanya vizuri kitaaluma, hususani matokeo ya kidato cha pili na cha nne kama inavyoonyesha hapa chini kwenye jedwali kwa miaka 5 mfululizo. Kwa mwaka 2019 kidato cha pili tulikuwa na ufaulu wa asilimia 100, maanake hakuna aliyefeli. Wakati huo 2019 kidato cha nne ufaulu ulikuwa asilimia 95. Pia 2020 kidato cha pili ufaulu ulikuwa asilimia 99, kidato cha nne ilikuwa asilimia 95. 2021 kidato cha pili kwa asilimia 92 na kidato cha nne kwa asilimia 94. 2022 kidato cha pili asilimia ilikuwa 89 na kidato cha nne 96. 2023 ambayo ilikuwa mwaka jana, ufaulu wa kidato cha pili ilikuwa asilimia 99, manake alifeli mmoja tu, lakini kidato cha nne wote walifaulu kwa maana daraja la kwanza mpaka la nne, hakuna aliyepata sifuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, wahitimu wa kidato cha nne mwaka huu wapo 125, wasichana 63, wavulana 62. Katika mtihani wa utimilifu yani moko kanda, ambapo mikoa mitano walifanya kwa maana Songwe, Rukwa, Katavi, Mbeya, Iringa na Njombe. Katika huo mtihani walifaulu kwa asilimia 100, maanake hakuna aliyepata sifuri kwenye hiyo moko, na kushika nafasi ya 33 kimkoa.
Na nafasi ya tatu kiwilaya. Kwa matokeo haya tunatarajia mambo makubwa zaidi kutoka kwao katika mtihani wao wa mwisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkakati wa shule hii ni kupunguza kabisa ufaulu wa daraja la nne na kubaki na daraja la kwanza hadi la tatu, kwani tumeshafanikiwa kuondoa daraja la sifuri. Imani ni kuwa wahitimu wa mwaka huu wanaweza kuiga mambo mazuri kutoka kwa wenzao wa mwaka jana 2023, ambapo wasichana walikuwa 76 na wavulana 41, ni sawa na wanafunzi 117 walipata daraja la kwanza hadi la tatu, ambapo daraja la kwanza walipata 20, daraja la pili walipata 42, daraja la tatu walipata 55 na daraja la nne walipata 55 na sifuri haikuwepo. Na wote hao daraja la kwanza hadi la tatu wamepangiwa kuendelea na kidato cha tano na vyuo vya kati, ambapo katika na hisabati. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio haya yametokana na utendaji mzuri wa walimu, bodi ya shule pamoja na ushirikiano uliopo kati ya wanafunzi na walimu pamoja na wadau wengine wakiwemo wazazi. Pia shule ina mpango wa kuboresha ufaulu wa shule. Tunaomba wazazi washirikiane na walimu kusisitiza mambo yafuatayo. Kwanza, kwa pamoja wasisitize utii na nidhamu kwa ujumla. Pili, wasisitize wanafunzi wafike shuleni kila siku na wawepo shuleni wakati wote. Tatu, watafute njia endelevu za kuwatambua wenye vipaji maalum pamoja na wale wanaofanya vizuri darasani. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ni miongoni mwa shule zinazojitahidi kufanya vizuri kulingana na uhalisia wa wanafunzi tunaopokea kujiunga kidato cha kwanza pamoja na idadi ya walimu tulionao ambapo haiendani na idadi ya wanafunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, shule yetu ina changamoto nyingi mbalimbali. Baadhi ya hizo changamoto ni kama ifuatavyo. Ukosefu wa bwalo la chakula kunapelekea wanafunzi kukosa sehemu nzuri ya kulia chakula na hula wakiwa wamesimama, lakini pia wakati wa mvua hali huwa mbaya zaidi, ambayo hutishia uwezekano wa kupata magonjwa ya mlipuko kutokana na kuzagaa sehemu mbalimbali, ambapo huleta ugumu wa kufanya usafi sehemu za kulia chakula. Kwa sasa tuna wanafunzi takriban 650 wanaopata chakula shuleni. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba msaada wako wa hali na mali ili kutuunga mkono katika kutimiza azma hiyo ya kuwa na bwalo la chakula litakalosaidia wanafunzi kupata sehemu ya kulia chakula, lakini pia litakuwa msaada kwa ajili ya usomaji wa makundi makubwa na ufanyikaji wa mitihani mbalimbali. Kwa mujibu wa BOQ, bwalo linagharimu jumla ya shilingi milioni 100
Shikilia. Mkuu wa shule, nikuruhusu upige daladala.
Lakini hadi wadau wameshaanza kutuchangia, ambapo tumepata mchanga tripu 4 na tofali 4,000.
Moja, mbili.
Tunaomba utuunge mkono kwa hali na mali tuweze kufanikisha jambo hili muhimu. Lakini pia changamoto nyingine ni upungufu mkubwa wa walimu katika masomo ya sayansi, hasa somo la biolojia, kunakopelekea baadhi yao kutomaliza mada kwa wakati, ambapo kwa upande wa shule tumejitahidi kuomba walimu wanaojitolea kama nilivyoainisha hapo juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa unyenyekevu mkubwa tunakuomba wewe binafsi, wageni waalikwa na wote waliofika katika sherehe hii kutusaidia kwa hali na mali kutatua ama kupunguza ukali wa changamoto niliyotaja hapo juu. Na kabla sijamaliza, mgeni rasmi, sisi kama shule au kama bodi, kushirikiana na bodi na walimu, tumechangia kiasi kichache kama kianzio tu kwa siku ya leo. Kwa naomba nikabidhi kabla sijamaliza risala yangu na kukabidhi kiasi hiki shilingi 635,000 kama mchango wa bodi na walimu kwa ujumla. Asante sana. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa tunakuomba wewe binafsi, wageni waalikwa na wote waliofika katika sherehe hii kutusaidia kwa hali na mali kutatua ama kupunguza ukali wa changamoto iliyotaja hapo juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kwa heshima utufikishie salamu zetu kwa heshima kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunamwombea na kumtakia afya njema na maisha marefu katika kuliongoza taifa na hatua anazochukua kujenga uchumi na kuinua hali ya huduma za jamii, hasa sisi wanyonge. Aidha, tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa azma yake ya kuboresha huduma ya elimu kwa kutoa elimu bure na kuleta fedha moja kwa moja shuleni. Hivyo tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi, yani CCM, kwa kuendelea kutekeleza ilani ya chama ya kutoa elimu msingi bila malipo na kupelekea watoto wengi kujiandikisha.
Kidato cha 4 bila vikwazo vya ada. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho wa sherehe tunaomba utoe vyeti na zawadi kwa wanafunzi wahitimu wa kidato cha 4 2024, na pia tunaomba utoe nasaha zako kwa wanafunzi hawa ikiwa ni mwanga kwa maisha yao ya baadaye. Tunakukaribisha tena hapa Nyasa Lake Shore kila utakapopata nafasi kutembelea wilaya yetu, hasa bichi yetu ya Matema. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Diwani huku.
Mkuu wa shule, lakini pia katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii, Mheshimiwa sana kaimu mwenyekiti wa bodi, lakini Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, Mheshimiwa sana wajumbe wa bodi ya shule hii ya Nyasa na viongozi wote tulioketi huku meza kuu, lakini hasa wazazi wenzangu na wanafunzi mnaohitimu leo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi pamoja na mkuu wa shule, mimi naitwa Christopher Wagile, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Lakini niko hapa kwa heshima ya kumwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, Comrade Patrick Mwalunenge. Alitamani sana awepo hapa, lakini jana jioni amepata majukumu mengine, na kama mnavyofahamu leo Wanyakyusa wana jambo lao pale Dar es Salaam. Kutokana na mapenzi ya namna yeye anavyowahudumia na alivyo na upendo kwa wananchi wa Mbeya, walimpa heshima ya kuwa mgeni rasmi pale. Kwa akanituma nije nimwakilishe hapa, lakini nilete salamu kwamba anawapenda sana na wanajali sana. Na mkuu wa shule, nisiseme uongo kwamba alipokuwa ananiagiza mimi nilikuwa napiga piga chenga kidogo kuja kwa sababu ya majukumu mengine, lakini kwa mapenzi yake akanipa maelekezo kwamba lazima uende Kyela, na mimi leo hapa nimekuja kumwakilisha mheshimiwa mwenyekiti. Mkuu wa shule, naomba nisiwe na maneno mengi kutokana na muda, lakini jambo la kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa uwezo wa sisi wote kuwepo hapa na kushuhudia tukio kubwa la watoto wetu, rafiki zetu, vijana wenzetu kuhitimu leo. Hongereni sana wanafunzi na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, nitakuwa si mwenye fadhila. Mimi kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na naungana na ninyi wazazi wote na wanafunzi tulioko hapa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa aliyoyafanya kwenye kata hii, kwenye wilaya hii, lakini kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Nilipofika tu nilianza kuona madarasa kule, lakini hapa diwani amesema mengi aliyofanya. Naomba wote kwa umoja wetu, na kwa kuwa niko hapa, salamu hizi mmesema nimfikishie Mheshimiwa Rais, naomba basi mpunge mkono kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kumwambia asante kwa kazi nzuri unayofanya. Punga mkono wote wa shule na viongozi wote. Naomba niseme sasa hapa niwapongeze sana watumishi wote kwa kazi nzuri mnayofanya, na niwapongeze sana kwa namna mlivyojitoa na kuchangia jitihada hizi. Hongereni sana. Hapa tulikuwa na shilingi 650,000 ambazo ninyi mmeanzisha, lakini pia na sisi chama tunasukumwa kuongeza msukumo ili changamoto hii ya bwalo la chakula ikamilike. Tukiwa hapa, baada ya kumweleza mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya, akaniagiza nitamke kwamba sisi Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti Patrick Mwalunenge tutaunga mkono kwenye kile ambacho kinafanywa. La kwanza ni maelekezo aliyonipa kwamba niwasiliane na mkurugenzi wa halmashauri, nijue halmashauri na mpango gani, na kama haina mpango basi waelekezwe kuingiza kwenye mpango ili jambo likamilike. Lakini jambo la pili, nadhani hilo nitalifanya hapa. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya ameniagiza kwamba niunge mkono jitihada hii kilichofanya. Hizi fedha zote tulizokusanya hapa, jumla tumepata shilingi 1,385,600. Tujipige makofi. Na mchango wa wenzetu Ambao ni watumishi mkuu wa shule aleta hapa 650,000. Kwa ujumla tunakuwa na shilingi 2,035,000. Na unaona pale zinaongezeka. Kwa hiyo inakuwa milioni 2 inaongezeka shilingi 10,000, kwa maana ni 2,045,000. Mwenyekiti wa vijana kata na katibu wa umoja wa wanawake kata. Nilijua tu wamejua niko hapa sasa. Nilikuwa nashangaa tu ya masomo hapa. Kwa mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Matema na katibu wa umoja wa wanawake kata ya Matema wamechangia shilingi 10,000 10,000, shilingi 20,000. Kwa jumla tunakuwa na 2,055,000. Tuwapigie makofi viongozi hao. Sasa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya tutachangia mifuko 100 ya simenti kuunga mkono jitihada hizi kuhakikisha lile bwalo pale linakamilika. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya.